Ehe.
Swali yangu si mbaya wala si kufuru.
Uliza tu.
Ni sasa juu sisi ni watu wa Sunday na swali sasa yenye nakuja ndio najua siku ya Jumapili ilikuja juu watu walikuwa wanaabudu jua according to the kuna writer aliandika.
Uliza tu. Ndio. Ndio. Ni hivyo kabisa.
Sasa kama sisi tunaenda Jumapili, ndio tulizaliwa tukakuta wazazi wetu wanaenda Jumapili.
Ndio.
Sasa ikija kwa upande wa hukumu, tutahukumiwa kulingana na matendo yetu ama tutahukumiwa juu tunaenda Jumapili?
Kwanza kwenda Jumapili kanisani hakuna mahali imeandikwa ni dhambi.
Hiyo nimekubali.
Dhambi mahali inakujia ni kwa sababu muliweka Jumapili badala ya Sabato. Kwa hiyo Sabato mnafanya kazi, mnaenda Jumapili. Kwa hivyo dhambi mnapata wakati mnafanya kazi siku ya Sabato. Sawa? Ukitaka hata kwenda made enda, bora utajua vile utakula. Mungu amesema tufanya kazi siku sita na mwenye hafanyi kazi asikule. Kwa hivyo Mungu amekupea kazi siku sita, fanya. Ukitaka kugawa muda wako hizo siku za kazi, unasema saa fulani nitaenda kuomba, ni sawa, Mungu aingilii. Lakini siku ya saba ni amri, commandment. Kama vile amesema usizini, amekauka. Usiibe. Hata hii aina amesema usifanye kazi. Unaona? Kwa hivyo ukifanya kazi unahesabiwa dhambi kama yule aliyevunja ya kuzini, mnahesabiwa dhambi moja. Kwa hivyo nyinyi mnaoenda kanisani Jumapili, mtahesabiwa dhambi ya kufanya kazi siku ya Sabato. Hiyo ndio itakuwa dhambi, si kwenda Jumapili. Hapana.
Sawa.
Umeelewa? Sasa wewe kwa sababu huwezi kubadilisha hiyo kanisa yenu yote, huwezi kuwabadilisha. Ni wewe utoke, mpe usikie. 12:1 Ezekieli. Utoke uwaache na usijifiche, utoke mbele yao, ndio na wao wajue ulitoka. Wafunguke macho. Hata mimi nimekuwa full gospel. Nimeongea riba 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 hiyo, na hiyo yote ni uongo. Mnaiba kawibo kakuita roho. Ati hakuna Mungu, mkisunguka sunguka. Alafu nasikia kila mtu analipuka yake. Ori kaba baba baba baba. Huo ni uongo. Uongo mtupu. Alafu nasikia wengine hata wanaenda kanisa, hata wanapanga wakati wa kupata roho, wanaweka viti kando ndio waaguke. Mungu hana roho ya kuangusha mtu, ana. Ni shetani tu anakuwaga naye. Mwenye ana swali ataniuliza. Umeelewa? Soma andiko hiyo.
Inasema, sikiliza, mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyo hasi,
Ehe. Ndio. Mwanadamu unakaa katika nyumba iliyo asi.
watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyo hasi.
Ila kwa nini? Aha. Kwa nini? Safi, endelea.
Inaendelea kusema, basi mwanadamu, funga tayari vyombo vyako kwa uhamisho,
Ehe. Fanyaje? Funga tayari vyombo kwa uhamisho.
ukahame wakati wa mchana ya macho yao.
Mbele mpe. Kwa hivyo unatakikana ufanyeje?
Ni hami.
Uhame. Kesho tuna ubatizo. Uje ubatizwe kesho.
Ah,
Alafu sabato ikifika usifanyage kazi. Uone vile Mungu atakubariki. Unaona? Mungu atakubariki.
Sawa sawa.
Utaona mambo yako imegeuka. Usiungane na watu kutenda dhambi kwa sababu ni wengi. Wewe waache tu. Umeelewa?
Nimeelewa.
Mungu akubariki.
Amen.
Mwingine mwenye swali, karibu. Kesho tuna ubatizo. Mwenye anataka kubatizwa aje abatizwe. Haya, mbe maiki. Habari yako?
Salama sana.
Naitwa Dasha.
Naitwa William.
Swali.
Nataka kuuliza hivi.
Ehe.
Umesema ibada ya Jumapili hiyo siku haifai.
Ndio.
Na sana sana umeongea kanisa ya Katoliki. Kuna makanisa ingine kama Lutheran, kuna kanisa ingine kama PH.
Ehe. Ehe.
Sijasikia ukiyataja.
Hiyo inaitwa watoto wa mama kahaba. Katoliki ndio kahaba, sawa eh? Hao wengine ni watoto wake. Ukiona kanisa yote ya Jumapili ni mtoto wa Katoliki.
Okay, swali lingine ni hii. Umesema kwamba ile watu wanawekewa roho, anasema papa papa, hiyo ni Roho Mtakatifu. Katika maandiko nasema kwamba kuna mahali wale Kristo, yaani watume walikuwa wanaomba, ilikuwa saa 3, Roho Mtakatifu kajaa juu yao, wakaanza kuongea ndimi. Sasa hiyo roho ambayo ilikuwa imejaa juu yao, wakaanza kuongea ndimi, si roho ambao wanapata hii kanisa za Jumapili.
Mimi sijakataa roho anawapea watu kuongea na dini, wanaongea. Lakini dini ni nini? Kwa mfano mimi ulimi wangu, ukisikia ulimi wangu mimi ni Mkikuyu. Mungu akinipa roho niongee Kijaluo, nitaongea, Wajaluo watasikia.
Watapata faida. Sawa eh? Si ati nianze kusema ori karababa baba ushinde, ori bobo bobo kaya tara bobo bobo kaya ptoroba. Hiyo ni lugha gani? Iko wapi kwa hii dunia? Hebu mpe huyo. Matendo ya Mitume 2 anzia 1 eh.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekosti,
walikuwemo wote mahali pamoja.
safi kabisa.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Twende. Maliza.
Ukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia mmoja wao.
Kama ulio kila mmoja wao.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Umeruka wakaaguka.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Hakuna kuanguka hapo.
Mteja kabisa
Hawakuanguka. Waliongea kwa lugha kama.
nyingine walivyojaliwa na Roho Mtakatifu.
Tuendelee.
Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wateua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Watu kila, alafu
Basi sauti hii iliposikiwa, mkutano walikutanika na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
wakashikwa. Kwa nini? Mpe maiki. Kumbe waliokuwa hapo walisikia wanaonena kwa lugha, wakinena kwa lugha zao, na hawakuwa wa hizo lugha.
Sawa wenyewe
Kwa hivyo Mungu akikupea kipawa cha kuongea kwa lugha, utaongea kwa lugha ingine yenye iko duniani.
duniani.
Inasema ati anaongea lugha ya malaika. Malaika si wamewahi kuja wakaongea na watu? Si Mariamu alikujua na malaika? Malaika alikuja akaambia Mariamu, lika baba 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 ushinde. Mariamu akajua atapata mimba.
Swali lingine ndio hii.
Uliza.
Ukiangalia katika kanisa hizi za kiroho ambazo ni Jumapili, watu wengi ambao wanakuwa na magonjwa kama ile ya urogi, magonjwa ya kurogwa, wao wanaenda katika kanisa za kiroho wanaombea wanapona.
Ndio.
Lakini kanisa Sabato hawaombei watu.
Wacha nikwambie kitu moja brasa. Unaona hiyo, unaonaga wanaenda wanaambiwa, wanaombewa, wanapona. Inakuwaga uogo, wanakuwaga wametengeneza. Sasa nyinyi na mumewekewa hata kwa TV mumeona. Wacha nikwambie kitu kingine. Hata Yesu mwenyewe hakuwa analetewa mtu anaponya anaenda kutangaza. Unaona? Yesu alikuwa anaponya mtu anamwambia enda usiwaambie, enda ukajionyeshe kwa makuhani, usiwaambie. Unaona eh? Lakini saa hii watu wanataka waponye mtu, watangaze. Sasa wanatangaza nani ameponya? Mungu ama wao? Wanasema ni wao. Kwa maana Uwori alisema Mama Rosa, si walizunguka? Mama Rosa amevuvuka, sawa. Mama Rosa amevuvuka, alafu tufanye aje? Si ni tuende kanisa yake? Sio tuje kwanza anataka kutumia miujiza tujae kwa kanisa yake. Sasa anatengeneza miujiza ya uongo. Si Kanyari alikuwa anafanya hivyo? Unaenda weekdays mnatrainiwa. Mnatrainiwa vile mtaenda kufanya Sunday. Mwingine mwanamke alikuwa yeye ni kahaba. Si unajua kahaba Kenya anauza? Sasa pastor alikuwa customer wa hapo. Si unajua Kenya alikuwa hata kununua. Sasa akifika hapo anaambia kahaba hakuna haja upigwe na baridi hapa. Sunday ukuje kwa kanisa. Ukuje kwa kanisa. Ukifika kwa kanisa ufanye kama umepindua mkodomo hivi. Anakaa siku mzima amepindua. Alafu mhubiri anasema hallelujah, praise God. Nani mgonjwa hapa kwa kanisa? Ule mumalaya anaamuka. Ni nini? Niliongea maneno ya mchungaji. Nini kafanyika? Mdomo ikageuka. Katika jina la Yesu mdomo ikuwe sawa. Ilikuwa imegeuka. Si aligeuza? Si ndio? Hivyo ndivyo mnafanyoa. Wewe umewahi, ndio naona uori akija hapa kwa hii mtajaa. Kile kiwete ule kiwete atatembea ni wa Mombasa. Wale wa hapa hawatatembea. Mkileta wa hapa anasema hawana imani hawa. Alafu kuna viwete wengine macrobatic. Anajikuja na kaa kiwete hivi. Si kiwete, amejikuja tu. Unaona anamwaga mate hivi. Amejifanya. Umletee kiwete original ndio ujue hapo. Tufanye hivi, nikufanyie, tufanye experiment, si ndio? Tuchukue kiwete hapa, si ndio? Hapa Kisii. Tulipe pesa tuende Mombasa kwa Ezekiel, si ndio? Si anaponya viwete? Atumpelekee hiyo kiwete original uone.
Huyo hawezi pona. Lakini yule kiwete wake, huyo ndiye anapona. Anaenda Uori alienda kwa shule ya vipofu inaitwa Kabaratojo. Anachukua msichana ambaye ni kipofu, anaenda na mtreni na mtreni na mtreni. Akifika kwa kiwanja anasahau vile alimtreni. Anamwambia unaniona? Unaniona? Anakuona. Niguze. Anagusa huko. Unasikia?
Nimesikia.
Kwa hiyo ukienda mahali kwanza wanatangaza miujiza, toka hapo. Mpe huyo 12:38 Mathayo. Yesu alisema watu waliokuja kwake wakitafuta miujiza aliwaita kizazi kibaya cha zinaa. Naenda kutafuta miujiza kwa Injili. Yesu hakuja kufanya miujiza, alikuja kuwahubiria watu ufalme wa Mungu. Lakini wakati anapowahubiria ufalme wa Mungu, waliokuwa na magonjwa walipona. Lakini ajenda yake haikuwa hiyo. Ajenda yake ilikuwa kuhubiri. Kuhubiri. Yesu akaja, watu wakakuja, akasema watu wamekuja sana. Watu wako njaa. Nani yako na kitu? Kuna mtu ako na mikate kidogo na samaki. Yesu akafanya muujiza. Watu wakakula siku hiyo wakashiba na wakabakisha. Yesu akienda mkutano kesho, walikuja watu wengi. Yesu akaangalia akasema, oh, kwa sababu mlikula jana. Hakutengeneza chakula kingine. Kama Yesu angekuwa kila siku mkutano yake watu wanakula, wangekuwa wanakuja watu wa kuku, si wa kuokoka.
Wakukula.
Soma hiyo.
Inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakisema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kutoka kwako.
Wakisemaje? Mwalimu, hao wamekuja tu kuona ishara. Tunataka kuona ishara kwako.
Akajibu akawaambia,
Akawajibu akawaambia.
kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara.
Wala mpe maiki. Yesu hakuwa na ishara, lakini waliokuja wanataka, aliwapea?
Kwa nazo. Hapana.
Yesu alikuwa anapita anasikia, wewe mwana wa Daudi nisaidie. Anamuuliza, unataka nifanyeje? Nataka niweze kuona. Imani yako imekuponya.
Amina.
Anaenda.
Swali la mwisho ama ikuwe mbili hivi ndio nimalize.
Uliza.
Tuseme kwamba umehubiriwa, ulikuwa huko unajua sasa siku ambayo kuabudu Sabato.
Ndio.
Umehubiriwa kwa siku ya Sunday, kanisa ya kiroho, ukaokoka na unafuata sheria za Mungu. Hiyo siku inaweza fanya usiende mbinguni
Mpe huyo 2:10 Yakobo. Ni kama unauliza hivi, nimehubiriwa na nikapata amri zote, lakini moja tu ya kuzini tu ndio ninakuwa na shida naye. Nitaenda. Si utakuwa umejijibu hiyo. Soma hiyo.
Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote, naam, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Kama vile ameuliza swali. Sabato peke yake. Mpe. Utakuwa umekosa juu ya
ya Sabato peke yake
mpe arudie.
Na usikilize, inasema maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Mpe maiki. Kumbe ukikosa tu sabato peke yake, umekosa, utaenda mbinguni.
yote. Na mimi nisomee hapo Yohana 1:12.
Aya, mpe akusomee Yohana 1:12, ujifiche kwa neema.
Yohana Injili.
1:12. Yeye ni kitabu msitu ya wachungaji. Pengine hata ni mchungaji ulipigia simu akakupea hiyo. Maana jana tulikuwa na wewe hapa usiku. Sawa hiyo,
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Aliwapa. Twende. Si wala bali mpe maiki.
Sasa kuna hapo wamesema kwamba wale watu waliompokea Bwana waliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu.
Uwezo. Ndio.
Kuna siku hapa wale wakuamini siku ya Sabato
Mpe huyo. Waraka wa kwanza Yohana 5:2. Ona fikiri kuna mtoto wa Mungu anavujaga amri ya Mungu. Tumefanyika watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wanajulikanaje? Soma.
Katika hili twajua kwamba twapendwa.
Katika hili twawapenda.
Katika hili twajua kwamba twapenda watoto wa Mungu,
Twawapenda watoto wa Mungu.
tupendapo Mungu na kushika amri zake.
Tupendapo Mungu. Mpe maiki. Kumbe watoto wa Mungu ni wagani?
tunapenda Mungu na kushika amri zake.
Sabato ni amri ya Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo watoto wa Mungu wanashika nini?
Amri zake.
Ukiona mtu anakataa amri, si mtoto wa nani? Mpe huyo. Waraka wa kwanza Yohana 3:1.
Inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Inasemaje? Tazameni kwamba maliza safi.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa hukumtambua yeye.
Ulimwengu haututambui.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo.
Wapenzi, sisi tu wana wa Mungu. Safi. Ndio. Ndio. Tutamuona kama alivyo. Kwa hivyo kitu ya kwanza ndugu yangu, ukitaka kumuona Mungu lazima ufanane naye. Mungu havujagi amri zake, kwanza anazikaliaga kwa kiti chake cha enzi, zinakaa hapo chini. Unaona ile hekalo Musa alikuwa ametengeneza, aliambiwa atengeneze kama ile ambayo ameona mbinguni. Ilikuwa na patakatifu na patakatifu wa patakatifu, mahali Mungu anakaa. Palikuwa na kiti cha enzi na sanduku la agano lilikuwa juu yake hapo. Hapo ndio Mungu anakalia. Hizo amri unaonaga 1 2 3 4 mpaka 10. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Ukikosa moja hivi mbinguni ukanyangi.
Nimalizie nikienda.
Uliza.
Ibada iliyokamilika ni ibada gani? Hebu nisomee Warumi 12 hapo kuanzia 1.
12:1. Toeni mili yenu iwe ibada. Ni sawa hivyo.
Inasema basi ndugu zangu, na wasi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndio. Maliza. Haya, mpe maiki. Sasa hoja yako gani?
Sasa hoja yangu hapa, ibada tumeambiwa ibada yenye maana ni utoe mwili wako iwe dhabihu iliyo hai, si siku.
Kabisa, sina lazima hata si siku.
Si siku, hajasema siku ya
Mpe huyo. Sasa ukifika hapo,
ni utoe mwili wako uwe dhabihu iliyo hai
haya utautoaje?
kwa kutimiza sheria za Mungu.
Sasa sheria za Mungu hapo Sabato hakuna. Haya, karibu mwingine mwenye swali. Habari yako?
Salama.
Naitwa Ndasha Amos.
Naitwa Amos.
Mimi ni Mkristo.
Mimi pia ni Mkristo, nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Amina. Kuokoka ni aje?
Kuokoka, Warumi 10:8
Hey. Warumi 18 msomee kuokoka. Ukimkiri ni 9.
10:9 inasema kwa sababu kimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Hey. Ya kuwa na kuamini alifanyaje? Utafanyaje? Mpe maiki. Utaokoka ama umeokoka?
utaokoka.
Na wewe mbona unasema umeokoka? Sinasema uta. Ukishaakiri uta, si umeokoka.
Lakini
Biblia inasema wokovu unafunuliwa siku ya mwisho, lakini iko hivi. Mungu anatuokoa, anaendelea kutuokoa na atatuokoa. Sawa eh? Sasa ile kitu ambayo unatakikana kufanya wewe ni kumwamini Yesu na kuwa ndani ya Yesu. Siku ya mwisho watu wakiwekwa motoni, wewe utaokoka, utakuwa hapo kwa moto.
asante.
Ehe, swali yako.
Sasa swali langu ndilo hili.
Ndio.
Ndugu yangu amekuwa hapa akizungumzia kuhusu miujiza. Wewe unasemaje kuhusu miujiza?
Miujiza iko. Lakini halali. Kuna miujiza ya ngoma anaitwa shetani, na kuna miujiza ya Mungu.
Asante. Asante. Sasa swali langu pia ndio hili. Kwa sababu tuna original money ya Kenya, pesa taslimu za Kenya, pia kuna kuanga na pesa ambayo ni bandia.
Ndio.
So wakati tuko na miujiza za kweli, pia lazima tuko na miujiza bandia.
Kabisa.
Na sasa hatuwezi tumia miujiza bandia kusema miujiza haiko.
Safi.
Asante. Pili, umezungumzia kuhusu ibada ya Jumapili.
Sasa hoja yako ya miujiza bandia na viki imeingia nini? Mimi nimekwambia kwa mfano, si Musa aliambiwa na Mungu aende kwa Farao. Akaambiwa Farao akitaka muujiza amwambie Haruni aiweke fimbo yake chini iwe nini? Iwe nyoka. Farao naye akaita wachawi na waganga. Wakaja nao wakaweka miti yao chini ikawa tofauti. Ilikuwa nini? Si zote zilikuwa nyoka? Zote zilikuwa nyoka mpaka za waganga. Tofauti ilikuwa nini hapo? Hii ya Musa ilimeza zile, si ndio? Kwa hivyo muujiza wa Mungu ni mkamilifu. Ni mkamilifu. Kama we ni kiwete, Mungu akisema saa hii utembee, mtu ambaye alikuwa pale hatajua ulikuwa kiwete, utatembea kabisa, umekamilika. Sawa eh? Hiyo ndio maana yake. Aha, so enda tu swali lingine.
Wacha niulize kwanza hiyo miujiza. Unaamini mtu anaweza pewa miujiza alafu baadaye akuje kama alikuwa mgonjwa apone, alafu tena baadaye magonjwa irudi?
Atairudi. Sasa inasema ukimwasi Mungu, hiyo jambo litakurudia hata mara mbili na mara tatu. Siku na andiko liko hivyo.
Sawa, asante. Sasa niko na swali mbili alafu nitaenda. Swali la kwanza ni kuhusu Jumapili.
Uliza.
Nyinyi mwasema ya kwamba Jumamosi ndiyo siku ya Sabato.
Si tunasema, Biblia ndio inasema.
Asante, Biblia ndio inasema ya kwamba Jumamosi ndiyo siku ya Sabato. Na Yesu alifanya kazi siku sita na akapumzika siku ya saba.
Ndio.
Wapi wamesema siku ya saba ndio siku ya Jumamosi?
Na ukiona
Nitajua.
Haya, kwanza kabla hujaenda, hebu enda kule kwa hiyo Biblia umeshika kule nyuma kwanza unisomee hapo. Alafu nikuje sasa kwa aya. Kuna jina Sabato liko hapo katika hiyo kamusi ya Biblia. Sijui ni ukurasa wa 118. Iko hapa kwa hii. Ndio hii. Hapo soma tusikie.
Inasema Sabato, siku ya mapumziko kwa watu na wanyama, ambayo Wayahudi walikumbuka kupumzika kama walipumzika kwa Mungu baada ya kuumba.
Inasemaje? Sabato, siku ya mapumziko kwa watu na wanyama, Ndio. Safi.
Siku hiyo Wayahudi waliadhimisha kutoka kwao Misri.
Siku hiyo
Iliadhimishwa kuanzia jioni siku ya Ijumaa
Ilikuwa inaadhimishwa jioni kutoka siku ya Ijumaa
mpaka jioni siku ya Jumamosi.
Haya, mpe. Iko hivyo.
Hiyo ni kulingana
Ni kulingana
na jinsi hapo wamefafanua.
na Twende basi kwa aya. Kama hapo ukubali. Luka 23:52 mpaka 54. Nilikuwa nimekuendea kwa njia rahisi yenye utaelewa. Sasa wewe ukaanza kusema ni hapo hapo ndio wameeleza.
Inasema kisha kaushusha mwili huo.
Inasemaje? Soma 52.
52 inasema basi yeye alikwenda kwa Pilato
Nasemaje? Huyo mtu anaitwa Yusufu wa Arimathea alikwenda kwa Pilato
akaomba apewe mwili wa Yesu.
akaomba apewe mwili wa Yesu.
Kisha akaushusha mwili huo kutoka msalabani, akauzungushia sanda ya kitani, akaweka katika kaburi lilikuwa limechongwa kwenye mwamba, ambalo lilikuwa limetumika.
Maliza. Ambalo Maliza. Twende.
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa, na maandalio ya siku ya Sabato yameanza.
Alafu yalikuwa Mpe maiki. Kumbe Yesu amewekwa kaburini siku gani?
Siku ya Ijumaa.
Na hiyo siku nyingine ilikuwa inafuata inaitwaje? Kwa hivyo Sabato iko mbele ya Ijumaa, ni siku gani?
Jumamosi.
Kwa hivyo Jumamosi ndio Sabato ya nani?
Ya Yesu.
Ni hivyo tu.
Ni sawa, nimekubali ni sawa.
Mungu akubariki.
Asante. Lakini tukienda kusoma Yohana 1:14.
Twende Yohana 1:14 sasa. Twende Yohana 10. Sasa kwanza tumekubaliana Sabato ni Jumamosi, hakuna mjadala. Sasa tumeenda Yohana 1:10 hii Wacha tusikie huku kama Sabato ni Sunday.
14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, neema na kweli.
alifanyika akakaa nasi kama amejaa Mpe maiki. Unataka andiko lisemeje? Wewe sema tu tunakupea.
Nataka andiko ambalo linasema sheria ilikuja na Musa, lakini neema ilikuja na Kristo Yesu.
Anzia hapo, nafikiri hapo 13. Yohana, Musa alikuja na sheria, neema ikaja na Yesu. Nafikiri ni hapo hapo. Motesi hapo angalia. Ni hapo hapo tu ile hiyo. Hata mimi nilifikiri anatoa hiyo hiyo tu. Ni 14. Soma 14.
14 nasema naye neno alifanyika mwili.
Yohana 1:14.
Naam.
Hebu anzia 13, anzia 13.
Ni 17.
Neema na kweli, ehe.
Inasema kwa kuwa Torati ililetwa kwa mkono wa Musa.
Safi.
Na neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
ikakuja, Haya, mpe maiki sasa. Hoja yako sasa ni gani?
Sasa hoja yangu ni moja.
Gani?
Ya kwamba neno limesema ya kwamba Sheria ilikuja na Musa ambayo Mungu alimpatia Musa, lakini neema na kweli ilikuja na Kristo Yesu.
Ndio. Safi. Ndio.
Umenipata? Yesu akafika mahali akasema yeye ndiye Mungu wa Sabato,
Ndiye Bwana wa Sabato.
yeye ndiye Bwana wa Sabato. Tunakubaliana? Kumaanisha wakati mtu anaabudu siku ya Sabato, ambapo ametenga siku yake akasema hii ndio siku ya Sabato, Yesu ndio anashuka kwa sababu yeye ndio Bwana wa Sabato.
Kwa maelezo yako.
Na kwa sababu hiyo hatuabudu siku wala tunaabudu Mungu.
Sasa mpe huyu kwanza nikuonyeshe kitu. Hebu nisaidie Petero wa pili 1:19 nikufundishe kitu. Namna ya kusoma Biblia. Ukisoma Biblia hivyo, haya utawapoteza watu vile hujawahi kuona. Biblia isomwi hivyo. Hebu soma anzia 21 hapo.
Petero wa pili,
Anzia 20. Petero wa pili 1:20.
mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Ndio. Upatao mpe maiki. Biblia haifasiriwi vile mtu anataka. Sasa wewe usifasiri Biblia. Biblia inatakikana ijitafsiri yenyewe. Yesu amesema mimi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hivyo kuna Sabato na ni ya Yesu. Full stop. Hakuna kitu kingine utaongeza hapo. Sasa usifikiri utatumia hilo andiko uikatae Sabato. Ukikataa Sabato utakuwa umekataa Sabato ya Yesu. Kwa maana ashasema mimi ndiye mwenye hiyo Sabato. Sasa utaikataaje na ni yake?
Sijasema tumeikataa. Nimesema kitu kimoja, kwa sababu Yesu ndiye Mungu wa Sabato, yeye ndiyo baba wa Sabato, sijakataa. Sasa ile siku ambayo wewe unaamini ya kwamba hii ndio siku yangu ya kumwabudu Mungu, basi yeye anakuja awe baba ya Sabato.
Hiyo inaitwaje? Swali sasa kwako.
Asante.
Hiyo siku yako utaweka itaitwaje?
Jumapili.
Haya, itaitwa Sabato.
Sasa sitaitwa Sabato kwa sababu kulingana
Kidogo, kwanza kidogo tu. Wewe ndio uliweka Jumapili?
Hapana.
Ni nani aliweka?
Kwanza Jumapili hata haijaandikwa ni
Sikia swali. Wewe unasema ukiweka siku yako. Ni wewe uliweka Jumapili?
Sikuweka Jumapili.
Nani aliweka? Kwanza tujibu kwanza, nani kaweka Jumapili? Kama hujui useme sijui. Ni Mungu. Na mbona unasema ukiweka? Na sio uliweka?
Tafadhali.
Wewe weka yako ya made, wachana ya Jumapili iliwekwa. Haya, wewe unaweka gani?
Siwezi weka. Nitumie ile zamani.
Wewe unanichekesha bwana. Unajua hakuna kitu kizito kama kutetea Jumapili. Ni mzigo wa mtu mwingine unabebeshwa ubebe. Mwachie mwenyewe abebe. Unabeba ya nini? Na si yako. Wewe weka yako ubebe. Hiyo ni ya wenyewe bana.
Asanti. Kuna hii ambayo ilikuwa inafafanua Sabato, ilisema siku ya mapumziko kwa watu na wanyama, ambayo Wayahudi walikumbuka kupumzika kwa Mungu baada ya kuumba.
Ndio. Ndio.
Siku hiyo Wayahudi waliadhimisha kutoka kwao Misri.
Ndio. Ndio.
Iliadhimisha kuanzia jioni ya siku ya Ijumaa mpaka jioni ya siku ya Jumamosi.
Ndio.
Asante. Ni vizuri kama unataka kujua jambo unaenda mwanzo wa kila kitu. Tunakubaliana? Ukienda mwanzo, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, utapata wakati Yesu alikuwa anaumba ilikuwa ni siku ya kwanza.
Ndio.
Hawakusema ni Jumatatu ama hawakusema ni Jumanne. Walisema ni siku ya kwanza. Kumaanisha ilikuwa inahesabiwa
Wiki.
katika
Uumbaji kuna siku ngapi za wiki?
6, 7,
Sita. Si ni saba? Na saa hii ni siku ngapi za wiki?
7.
Kwa hivyo kuna tofauti?
Hapana.
Haya, siku ya kwanza ya Mungu kwa mujibu wa Biblia ni gani?
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza ya Mungu. Si Mungu ana wiki mzima ya siku saba? Si lazima kuwe na ya kwanza. Sasa ya kwanza ni gani?
Nifundishe.
Haya, mpe huyo. Naomba unisaidie Luka 24:1. Ama unisaidie Mathayo 28:1. Mathayo 28:1.
Inasema baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili.
Nasemaje? Mpe maiki. Sabato inapoisha, hiyo siku nyingine inafuata inaitwaje? Kwa mujibu wa hiyo andiko, Jumapili.
Jumapili.
Haya, mpe nisomee verse nyingine ya Biblia.
Inasema, hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Nasemaje? Mpe maiki. Kwa hivyo Sabato ikiisha, inapambazuka siku ya kwanza ya nini?
Ya juma.
Ya juma. Na tuliona Sabato ni siku gani?
Ni Jumamosi.
Ni Jumamosi.
Kwa hivyo siku ya kwanza ya juma ni lini?
Jumapili.
Hatuhesabu na wewe sasa. Jumapili siku ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya pili?
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Ya tatu? Ya nne? Ya tano? Ya sita? Ya saba? Kwa hivyo Jumamosi ni siku ya ngapi?
Ya saba.
Mpe huyo. 31:15 Kutoka.
Kitabu cha Kutoka 31 11.
Safi. 15 Kutoka.
31:15 inasema.
Inasemaje?
Inasema kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Mpe maiki kwanza. Tumeshapata siku ya saba ni lini?
Jumamosi.
Na Mungu amesema watu wafanye kazi siku ngapi?
Sita.
Lakini ya saba Jumamosi wasifanye nini?
Wasifanye kazi.
Haya, mpe maiki amalizie.
Inasema ni sabato wa Bwana Mungu wako.
Ndio Maliza.
Inasema kwa ajili ya hayo samahani, ni takatifu kwa Bwana.
Ndio.
Kila mtu atakayefanya kazi siku hiyo,
Kila mtu atakayefanya kazi siku hiyo ya Sabato,
katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa.
Mpe maiki. Wewe unafanyaga kazi Jumamosi?
Mimi?
Kwa hivyo unangoja kufanyaje? Unangoja kufanyaje? Si mtu arudie andiko.
Haya, sikiliza vizuri. Inasema
Inasemaje?
kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Safi. Safi. Maliza.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Maliza. Atafanyaje? Mpe maiki. Kwa hivyo wewe unafanyaga kazi siku ya Sabato, unangojea nini?
Asante. Jibu.
Yeah?
Wacha nijibu.
Jibu.
Hata Yesu alipata mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba na akasema kulingana na sheria za Musa anastahili kufanya nini?
Kuuawa.
Kuuawa. Yesu akasema aje?
Mwenye hana dhambi asimuguze.
Asante.
Hata sisi hatukuui.
Asante.
Kwa hivyo mtu sikia. Sikia. Hata sisi hatukuui.
Asante.
Kwa hivyo Yesu aliwaambia wasimuue, si ndio? Lakini mtu akizini atauawa na nani?
Na Mungu.
Na watu ambao wanafanya kazi siku ya Sabato hatuwaui, watauawa na nani? Jibu swali, watauawa na nani?
Asante, watauawa. Mungu ndiye. Lakini nisikilize.
Ndio.
Asante.
Haya, Haya, nakusikiliza sasa.
Nimekubali. Kulingana na sheria za Musa ambazo Mungu alimpatia, na ilikuwa mtu akipatikana katika kuzini alikuwa anastahili kuuawa.
Ndio, hakuna amri katika hiyo.
Si ndio?
Katika amri za Mungu hakuna mtu akivunja auawe. Hiyo inaitwa sheria ambayo ilikuwa kwa kitabu. Tunaongelea amri.
Asante.
Amri za Mungu hizo ziko 10. Saa hii ukivunja hakuna mtu atakuua. Sawa? Ile kitu mwenye atakuja kuua watu ni Mungu.
Asante. Amri ya Mungu inasema usizini.
Ndio.
Si ndio? Lakini wakati Yesu alikuja akasema, mliambiwa ya kwamba msizini. Lakini yeyote amwangalie mwanamke kwa kutamani, ameshazini pamoja naye.
Ndio.
Kumaanisha wakati Yesu alikuja, alikuja kufunua ukweli ambao ulikuwa ndani ya amri.
Aliongezea nguvu hiyo amri.
Asante.
Kwa hivyo hata ya Sabato aliongezea nini?
Nguvu.
Kwa hivyo watu ambao wanavunja Sabato, Yesu aliongezea nguvu, watakuja kufanyaje?
Atakuja kuwachoma.
Atakuja kufanyaje?
Tayari ilikuwa huko nyuma.
Kwani ya kuzini haiko huko nyuma?
Iko nyuma, lakini Yesu amekuja kunena katika Agano Jipya akisema kwamba,
Wacha nikwambie kitu moja blasa. Unajua kuna dhambi ambayo huwezi samehewa. Inaitwa dhambi ya kukufuru roho.
Exactly.
Dhambi ya kukufuru roho ni wakati unapokataa ukweli wa Yesu ulio bayana. Afadhali useme nilikuwa sijui na nimejua, naomba Mungu nisaidie nifuate. Lakini ukisimama kupambana na hiyo ukweli, unakufuru roho wa Mungu. Hiyo usifanye hivyo. Sema tu nimekubali, nimejua, na sasa sikujua nimejua, naomba Mungu nisaidie. Sasa kama kuna kitu nataka nikufundishe, niambie hii sijui, nifundishe hii.
Sawa, sawa.
Usipingane.
Sawa, asante. Nimeshukuru.
Ndio.
Wacha niwachane na hiyo nimalizie.
Asante.
Namalizia na hii swali. Pili ulizungumza kuhusu kunena na ndimi.
Ndio.
Asante. Ndugu yangu pia alikuwa hapa akinena. Natumai kuna watu kabila tofauti hapa. Jinsi maandiko inasema wakati walinena ndimi mara ya kwanza walikuwa wanasikika katika lugha ambazo zilikuwa pale nje.
Ndio.
Katika Matendo ya Mitume 2. Lakini kuna lugha ya malaika.
Gani hiyo?
Kuna lugha ya malaika. Biblia haijasema ni lugha gani, lakini kuna lugha ya malaika, tukubaliane.
Mpe huyo.
Kifungu gani?
1:30. Hiyo ni Wakorintho, inaitwa Wakorintho wa kwanza 13:1. Hiyo inasema hata kama utaongea lugha za malaika, sawa eh?
Hata ukiwa
Sasa lugha za malaika sasa nataka nikuonyeshe. Haya, nisomee hapa.
Kitabu gani?
Luka 1:30.
Luka 1:30.
Twende.
Inasema mstari wake wa 30.
Ndio.
Inasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kamwambiaje? Usiogope Mariam. Safi.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume.
Na mpe maiki. Mariamu hapa anaongea na nani?
Na malaika
Na sasa malaika anaongea lugha yake ama ingine?
alikuja kumweleza na akamweleza kwa sababu
Si ndio nauliza swali. Huyu anaongea na Mariam, ni malaika.
ni malaika
Malaika anaongea na Mariam kwa lugha ya malaika au kwa lugha yake?
anaongea naye kwa lugha yake.
Kwa hivyo malaika wanaongea kwa lugha yenye wanadamu wanaelewa.
Yes.
Asante.
Niulize, tusije tukawa tumekuja hapa kufanya vitu ambavyo ni vya kuchekesha. Hapa tuko katika mambo ni serious. Na dunia hii mahali mnaona imebaki kidogo iishe. Hii si dunia ya saa hii ya kufikiria kwamba inaendelea. Unaona hii kitu mnasema Gen Z.
Gen Z.
Inasema kizazi cha mwisho hicho. Hakuna kingine kinakuja, ni hicho cha mwisho. Na mtumishi Mutesia amekuwa hapa akiongea na akifundisha kupitia unabii wa Biblia na kuonyesha ya kwamba tunaishi katika siku za mwisho. Kabla hii kipindi hiki chake hakijaingia, mimi ningetaka niombe na watu ambao wanasema ukweli huu ni ukweli wa Mungu hakika. Ningeomba Mungu anijalie. Ningeomba Mungu anijalie. Ngojeni.